Kuna biashara ya media imefanyika kati ya Rostam Aziz na Aga Khan. Wameuziana media. Sitaki niende in details. Wewe elewa tu kuna mabepari wawili wamekaa mezani wakauziana media. Na hii ni media yenye nguvu Afrika Mashariki. Nikisema Afrika Mashariki namaanisha huyu bwana ana mizizi Kenya, Tanzania na Uganda. Ni kitu gani nimekileta hapa? Hakuna kitu hatari kama media ya nchi kutawaliwa na mabepari. Huwezi kunielewa. Twende Marekani moja kwa moja. Hakuna watu wajinga katika sayari yetu kama Wamarekani. Nikupe ushahidi. Tucker Carlson alivyokwenda Urusi kumhoji Putin. Baada ya kumhoji Putin alizunguka zunguka mitaa ya Urusi akaanza kuisifia. Wamarekani walisemaje? Wakasema oh, Stalin aliwapora wa Soviet pesa akajenga miundombinu bora. Hivi Wamarekani wana akili kweli? Kuna hao wazungu wanazunguka zungukaga especially wa Kimarekani na kwa wana msemo mmoja, tulidanganywa. They lied to us. Napendaga sana sentence yao, they lied to us. Hakuna watu wanaolelewa kwa uongo kama Wamarekani. Ni media gani huwa zilikuwa zinawadanganya? Media za nyumbani kwao ambazo ni za mabepari. Twende Marekani. Media nyingi za Marekani ni za Wayahudi, tunajua. Ukileta mada ya utaifa ndani ya Marekani, kila mtu atazungumzia kwa upande wa chama au kwa upande wa sijui anasemaje, kuna lefties, kuna righties, kuna conservative, kuna liberal, kuna republican, kuna demo. Wamegawanywa gawanywa, kuna maupinde wa mvua, yani wana matatizo yaelezeki. Ndo kazi ya private media. Hawana utaifa. Wa Marekani hawana utaifa whatsoever. Njoo kwa Waingereza, Ulaya yote hawana utaifa. Twende kwa nchi zangu pendwa. Point gani nimeileta hapa? Tukiacha our private media wawe na nguvu kuliko national media, kile kilichotokea Oktoba 29 ni kidogo sana. Hawa watu wanajua kupanda sumu. Usione hawa dada zetu wa kike hataki kukubaliwa kike wa kiume. Yaani tuna matatizo mengi ambayo ni matokeo ya media. Mtu atasema umekuja na hoja gani? Kubato na hawa private media ili zisitubaki zinavyotubaka, lazima tuwe na strongest national media. Media ya taifa yenye nguvu ni media isiyoendeshwa na matangazo ya kibiashara. TBC na vya outlet vyake wanajiendesha kwa compromise ya matangazo ya biashara. Ndugu zangu, tangazo la kibiashara lina masharti yake. Wanaofanya hata kazi kwenye digital wanajua masharti ya matangazo ya kibiashara. Unaweza ukatengeneza content yako YouTube hawana shida nayo, lakini advertisers wakakwambia si hatukulipi hii. Hoja yangu ni nini? Nataka niongee kimifano kwa sababu ni kitu nimeshakutana nacho, japokuwa kuna mtu alinifundisha, alinipa case study ni namna gani private media ni hatari. Huu mfano nimeshautoaga, inabidi niurudie kama kuna watu ambao hawajawahi kusikia. Kuna kipindi kizuri sana Radio One walikuwa nacho, kipindi cha afya. Sasa siku daktari alikuwa anaelezea masuala ya kansa, yule mtangazaji wa kipindi akambaka mapema daktari akamwambia usitaje wadhamini wetu katika kipindi chetu kwa sababu wao ndio wanao, sijui unaelewa. Sasa kile kipindi kilikuwa na maana gani? Mtu anazungumzia masuala ya kansa, inabidi ataje wasababishi wa kansa. Moja ya msababishi wa kansa ndio mdhamini wa kipindi. Utamchafua mdhamini wa kipindi? Sijui umeshaelewa? Sijui mwenye bigger brain anaelewa anachokizungumza. Nikupe na hii Clouds kupitia Millard Ayo walikuwa na kipindi chao kizuri sana zamani hizo, alikuwa anakiita Amplifier. Millard alikuwa anakusanya taarifa muhimu za dunia, anazipanga kwenye playlist fulani, kama kwenye ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nilikuwa nakipendaga kwa sababu ilikuwa kinanipa ufupisho wa mambo yaliyotokea duniani. Nilikuwa nakipenda sana. Sasa Clouds walikuwa na tamasha lao la Fiesta. Nakumbuka siku hiyo kuna kitu kilitokea kikubwa sana duniani. Nikasema anyway nitapata hizo habari kupitia Clouds. You see? Kwa nikaona anyway muda wa Amplifier ukifika Clouds watanipa in details kwa kina kabisa hiyo habari. Sikumbuki ilikuwa ni habari gani, lakini nakumbuka ilikuwa ni habari kubwa. Kwa nini nakumbuka nakupa hichi kisa? Kwa sababu walini disappoint sana.
Kwa hiyo kipindi kizima sijui cha masaa 3 kile jamaa alikuwa anazungumzia issue ya Fiesta. Kwa unaweza ukamgombeza, that is private media. Manake tamasha ni lao, they have to advertise. Sasa that is the stupidity of private media. They don't work for the citizen, they work for the corporates. Na kazi ya corporates ni to fuck around your mind. Nyie mnazidi kuwa wapumbavu alafu mnaibiwa. Kwa hiyo haya matukio mawili sintaka nisahau, nikikumbuka na ile case study alionipa yule Mgiriki kwamba how private media work. Private media does not work for you, they work for their interest. And what is their interest? To fool you, kukupumbaza wewe ili sasa uibiwe. Tuelewane, private media haziko pale kukupa wewe unachokitaka. Private media ziko pale kukupumbaza. Ukisha kuwa mpumbavu ndo uibiwe. Lazima tuelewane. Media ya taifa haitakiwi iendeshwe na compromise ya matangazo ya kibiashara. Kwa nini? Kwa sababu matangazo ya kibiashara ndio hizo zo corporates zina force content. Kumbuka baadhi ya ma corporates, yani akina matangazo ya biashara haya, labda vinywaji, pombe, bia, simu hizi, makampuni ya simu haya, wanakujaga mpaka na content zao. Tunataka masuala sijui haki za wanawake, sijui watoto nini, yani some stupid stupid stuff wanapenda vinapewa ya time kubwa. Utaifa no, hawezi kupromote utaifa kwa sababu hawa ndo wakina World Bank, nikwambie hivyo, lazima uelewe, hawa ndo wakina World Bank. So World Bank haiko pale wewe utambue nchi yako, utambue ardhi yako, utawale vilivyopo. No, World Bank iko pale wewe mpumbavu, maendeleo utaletewa na World Bank. So media ni kitu chenye nguvu sana katika kuprogramu watu akili zao katika mrengo fulani. Sasa ukiacha media ikawa kwenye mikono ya maprivate is very dangerous, hatari. Nenda kwenye civil war nyingi zilichochewa na private media, especially media za kanisani, hizi nazo zina matatizo sana. Kwa hiyo my concern, hawa watu kuwa na media zenye nguvu hivi ni rahisi kurun narratives, kutengeneza hadithi zao na kutujaza. TBC na outlet zake kupambana na hizi private media ambazo lengo lao ni kutupumbaza, kwa sababu kazi ya private media ni kupumbaza raia. Mtu ataniambia mfano mzuri ni upi? Ni Marekani. Marekani hawezi kukaa mezani wakadiskasi hatima ya nchi yao kwa faida yao. Uh-uh. Wako pale mwingine anataka Israel kwanza, mwingine anataka Democrat kwanza, mwingine anataka sijui lefties, rainbow. Yani wana matatizo chungu nzima, kwa sababu wamelelewa hivyo kivipande vipande. Yani kama vile Tanzania hypothetically tunaamini kwamba ukizaliwa lazima uwe Simba au Yanga, imeshatengenezwa. Kumbuka ni media ilifanya huo mchezo, RTD ilifanya huo mchezo kwamba ukiwa ndani ya Tanzania siku inacheza Simba na Yanga, hata uwe mzungu lazima utatafuta upande. Ndivyo tumeshajitengenezea. Na unavyozaliwa Marekani lazima wewe utakuwa Democrat au Republican, sijui lefties, righties, conservative. Ni vitu ambavyo vilitengenezwa na private media. Media ni kitu hatari kuliko unavyowaza wewe. Ukimisinform raia hakuna tofauti na kuvuta hewa chafu. Yaani jinsi hewa chafu inaweza ikakuwa haraka somewhere. Yani if you contaminate, wanasema if you contaminate the air it's very easy to kill somebody, right? Even misinformation, it's a means to kill somebody very easy. Yani hewa chafu ni mbaya, habari ambayo sio sahihi pia. Hebu linganisha hivyo vitu viwili. Sasa watu wengine watakuwa wananiambia, kuna watu watakuwa na wasiwasi. Unajua TBC ilivyo inamhudumia CCM. Sawa, eh? TBC ilivyo inahudumia central government. Lakini TBC ikituambia running cost yake ni shilingi ngapi? Sisi tuko wangapi? Milioni 60. Ukiniambia watu milioni 60 hawa, let's say kila siku kuna watu milioni 10 wanafanya transaction mtandaoni. Hawa watu milioni 10 wakawa wanakatwa shilingi moja moja au shilingi 2 basi. Kwa mwezi tutagenerate shilingi ngapi TBC sijiendeshe bila media, bila advertisement yote, bila tangazo lolote la kibiashara? Kwa sababu TBC ikishakuwa ni advertisement free media, Ni rahisi mtu yoyote kwenda pale na hata mimi naweza nikaenda pale tukapiga story za kuisaidia jamii, na inakuwa ni mandatory. Yaani kuna sheria tutaitengeneza kwa sababu all in all itakuwa ni media ya Watanzania. Let's say mimi niko the best kwenye kitu fulani na hakuna mtu mwingine aliye the best katika hicho kitu katika upande wa media. TBC inakuwa na mandatory law ya mimi nitengeneze kipindi nikakipresent kwao. It's a mandatory. Mimi si Mtanzania. Kwa mandatory law kwamba bana unatakiwa utengeneze hichi kitu kwa sababu wewe uko the best, ukilete kwetu, lakini copyright ya kile kipindi inabaki kwangu mimi. Kwa naweza nikaiweka kwenye platform yangu wherever. Sijui mnanielewa. Hii nchi lazima tutengeneze mandatory law kuijenga, sio watu mnajiamulia tu kama mko Marekani hapa. Mtangazaji yote mnamuona yuko the best hivi, tunaweza tukatengeneza mandatory law kwamba bana, tutakupa kiasi cha fedha tuandalie kipindi hichi kwa sababu wewe ni mzuri katika hii, alafu unakuja kwetu labda ni utakwenda live wherever means, lakini copyright ya kipindi chako utabaki nayo wewe, lakini kwenda hewani live ile unaweza ukawaambia hata watu wako mashabiki zako, bana, mimi nitakuwa napatikana TBC muda huu, jiungeni na mimi. Sijui kuna watu hiyo kitu inawaingia kichwani kwamba wewe umeajiriwa Clouds, lakini if you are the best in a certain area, tukikutaka TBC lazima ufanye kazi TBC, kwa sababu kumbuka TBC ni advertisement free media. Hii ni media ya Watanzania. Wewe ni Mtanzania, hata kama unafanya Clouds sawa, tunaweza tukakutaka kwa lisali moja, tukataka cost yako ya kuandaa kipindi chetu, tukatuambia bana, kuandaa kipindi chenu ni 200,000, tukakupa 200,000 ukatuandalia kipindi chetu, labda tukakufuata pale uka broadcast pale pale, au ukaja kwetu by any means. Lakini TBC must be advertisement free media, iwe ni media ya kuwahudumia Watanzania. Kama kuna daktari anakuja pale anazungumzia tatizo fulani, anakuwa na uhuru wa kutaja product zinazosababisha magonjwa fulani, kwa sababu tunajua magonjwa yote duniani ni man made. Mavipodozi wanaotumia dada zetu, lazima mtu ukiwa kwenye private media huwezi kutaja hizo vipodozi kwa sababu utaharibu biashara za walimwengu, kwa sababu I know how walimwengu work. Bana, kansa inasababishwa na chips, mayai na Coca-Cola na Pepsi na nani, unataja unakuwa wazi. Kwa TBC lazima utakuwa, kwa sababu ile ni media ya unaongea na Watanzania, hakuna advertisement pale. Lakini so far TBC na chawa wake wadogo wadogo, sio akina nani wale, wako chini ya corporates, wamezibwa mdomo. Yaani fund ya TBC kwanza haitakiwi ipite bungeni, ipite kwa central government. Kamfuko kake kanatengenezwa sehemu, Watanzania wanajua kabisa hii ni inakwenda kwa TBC. Habari ni muhimu kama hewa ya oksijeni. Msijisahaulishe Watanzania. Yaani jinsi hewa ya oksijeni ilivyo muhimu kwako wewe, habari hivyo hivyo. Kwa hiyo kuwaua nguvu hawa akina Rostam na akina Aga Khan wenye media zao za kutujaza ujinga ujinga, kwa sababu kazi ya media, kingine nilichojifunza huko kwenye high advanced level ni kutupolarize na kutu radicalize. Yaani media inafanya vitu viwili, private media especially, polarize, radicalize. Yaani tukiwa na media yetu, wakina Chauma watakuja watatuuzia hizo sera zao za ubwabwa, akina Lissu watakuja pale wataongea, tutawaelewa wazi. CCM naye atakuja, yani itakuwa ni media, kila mmoja anakuja pale, tunapima ujinga wake wazi wazi. Tunahitaji media ya taifa yenye nguvu kuliko hizi za mabepari. Habari sahihi ni sawasawa na hewa safi. Yaani habari sio sahihi ni sawasawa na hewa chafu.
Mswahili Elimika.